Gilly Bonny Online TV.
Jana kulikuwa na ziara ya katibu mkuu wa CCM Emmanuel Nchimbi. Amepita wilaya ya Itilima, kijiji kinaitwa Luguru. Nafikiri kuna taarifa ambazo si sahihi ambazo katibu mkuu huyo amedanganywa, na amedanganywa haswa kabisa. Nimemsikia akijinadi kwamba CHADEMA wilaya ya Itilima imefunga ofisi, kwa maana yake imehamia CCM. Na wakaenda mbali wakasema wamemchukua mwenyekiti wa CHADEMA wilaya ya Itilima na wamemchukua katibu wa wilaya ya Itilima. Hayo maneno ni ya uongo. Sisi hatuna mwenyekiti wa wilaya ya Itilima anayeitwa Telly Maduhu Kirugala. Na hatuna katibu anayeitwa Ngasa Mipawa. Kwa hiyo taarifa hizi ambazo zimezagaa toka jana ni za uongo, na wananchi waone tu namna ambavyo hawa jamaa wamekuwa matapeli mpaka wanatapeli viongozi wao wa kitaifa. Na taarifa zingine zinazagaa kwamba ofisi imefungwa ya CHADEMA imefungwa wilaya ya Itilima. Ukweli ni ofisi inaendelea na majukumu yake, kwa sababu watendaji wako salama, wanaendelea na maandalizi ya uchaguzi. Nimesikia ameenda mbali zaidi akasema kuna wanachama zaidi ya 60 wa CHADEMA ambao wameungana na hao wenye viti feki kwamba wamehamia CCM. Kwa hiyo ndo ajue ana viongozi wa namna gani, na pia ajue kwamba Njalu ambaye ni mbunge wa pale ni mtu ambaye hana mshipa wa aibu kiasi gani, kwamba mpaka wakuu wake anawadanganya kiasi hicho. Nafikiri yeye aliona kwamba itakuwa ni anaamsha vibe, lakini vibe lenyewe sasa hilo ni jambo ambalo ni la uongo, na ukweli ubakie kwamba huyu ambaye anasemwa ni mwenyekiti wa CHADEMA aliyehamia CCM ni mtu ambaye alikuwa mgombea wa mwenyekiti wilaya ya Itilima, ambaye pia of course alikuwa ni wanagombea na mwenyekiti sasa mwenyekiti halisi ambaye ni Jackson Skania, na alishindwa kwenye huo uchaguzi.
Niko hapa kuzungumzia yale jana ambayo yamezungumzwa na katibu mkuu wa CCM kwamba Itilima ofisi zote zimefungwa kwa sababu viongozi wake wote wamehamia CCM. Ni uongo, uongo zaidi ya 100%. Mwenyekiti wa wilaya hiyo ni mimi. Mwenyekiti wa wilaya ya Itilima ni mimi na pia ni makamu mwenyekiti wa kanda ya Serengeti. Nataka kuzungumza kwamba kwa nini Nchimbi alidanganywa. Nchimbi alidanganywa na mbunge Njalu Silanga kwa sababu kubwa moja. Njalu mpaka sasa tunapozungumza hana mvuto kwa wananchi wa Itilima. Kwa ameamua kutafuta propaganda ya kuweza kuwaaminisha viongozi wake wakuu ili wasije wakamuondoa kwenye kura za maoni za kugombea ubunge, kwa sababu kwa taarifa tulizonazo kwenye mfumo hawamuhitaji, kwa sababu amekuwa ni mwizi, mwizi mkubwa kati ya wezi wanaoongoza kwa wizi wa pamba za wananchi ni Njalu Silanga. Njalu amekuwa ndo akinua pamba ya Itilima wakati yeye ndo mbunge. Njalu huyu huyu ndo amekuwa akigawa madawa ya pamba. Lakini Njalu huyu huyu ndo amekuwa mtu ambaye akichukua kandarasi mbalimbali za utengenezaji wa mabarabara kwa kupitia kampuni ya kaka yake anayeitwa Gungu Silanga. Kwa manake Njalu amekuja Itilima kuinyonya, wala sio mbunge wa Itilima. Njalu sio mbunge wa Itilima bali ni mnyonyaji wa Itilima.
Jana kulikuwa na ziara ya katibu mkuu wa CCM Emmanuel Nchimbi. Amepita wilaya ya Itilima, kijiji kinaitwa Luguru. Nafikiri kuna taarifa ambazo si sahihi ambazo katibu mkuu huyo amedanganywa, na amedanganywa haswa kabisa.
Nimemsikia akijinadi kwamba CHADEMA wilaya ya Itilima imefunga ofisi, kwa maana yake imehamia CCM. Na wakaenda mbali wakasema wamemchukua mwenyekiti wa CHADEMA wilaya ya Itilima na wamemchukua katibu wa wilaya ya Itilima. Hayo maneno ni ya uongo. Sisi hatuna mwenyekiti wa wilaya ya Itilima anayeitwa Telly Maduhu Kirugala. Na hatuna katibu anayeitwa Ngasa Mipawa. Kwa hiyo taarifa hizi ambazo zimezagaa toka jana ni za uongo, na wananchi waone tu namna ambavyo hawa jamaa wamekuwa matapeli mpaka wanatapeli viongozi wao wa kitaifa. Na taarifa zingine zinazagaa kwamba ofisi imefungwa ya CHADEMA imefungwa wilaya ya Itilima. Ukweli ni ofisi inaendelea na majukumu yake, kwa sababu watendaji wako salama, wanaendelea na maandalizi ya uchaguzi. Nimesikia ameenda mbali zaidi akasema kuna wanachama zaidi ya 60 wa CHADEMA ambao wameungana na hao wenye viti feki kwamba wamehamia CCM. Kwa hiyo ndo ajue ana viongozi wa namna gani, na pia ajue kwamba Njalu ambaye ni mbunge wa pale ni mtu ambaye hana mshipa wa aibu kiasi gani, kwamba mpaka wakuu wake anawadanganya kiasi hicho. Nafikiri yeye aliona kwamba itakuwa ni anaamsha vibe, lakini vibe lenyewe sasa hilo ni jambo ambalo ni la uongo, na ukweli ubakie kwamba huyu ambaye anasemwa ni mwenyekiti wa CHADEMA aliyehamia CCM ni mtu ambaye alikuwa mgombea wa mwenyekiti wilaya ya Itilima, ambaye pia of course alikuwa ni wanagombea na mwenyekiti sasa, mwenyekiti halisi ambaye ni Jackson Scania, na alishindwa kwenye
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.